Serikali pesa ya Mbadi inaanza kufanya kazi. Wametuma vijana nne tano, ajenda ni Orengo, kwa sababu Orengo ameshachukua watu wa ODM wameenda nayo. Sasa Orengo ndiye anatusiwa kila mahali, na mimi nashukuru Mbadi, hiyo pesa yako inafanya Orengo anajulikana, na Orengo ametembea na Raila Amolo Odinga. Ukimuita kwa media, Orengo anajulikana. Maana huyu kijana mwenye alihama Sigomere arudi nyumbani, sahii ako hapa anaimba tutam na nyumba ilianguka kitambo. Mimi ndio Yesu Lawyer, kijana Siaya County, Sigomere Ward, mtetezi ya wanyonge. Na mimi nashukuru serikali, pesa ya Mbadi inaanza kufanya kazi. Wametuma vijana nne tano, ajenda ni Orengo, kwa sababu Orengo ameshachukua watu wa ODM wameenda nayo. Sasa Orengo ndiye anatusiwa kila mahali, na mimi nashukuru Mbadi, hiyo pesa yako inafanya Orengo anajulikana, na Orengo ametembea na Raila Amolo Odinga. Ukimuita kwa media, Orengo anajulikana. Maana huyu kijana mwenye alihama Sigomere arudi nyumbani, sahii ako hapa anaimba tutam na nyumba ilianguka kitambo. Ajenda ni Orengo, na Orengo ndiye anaokoa nchi sasa. Orengo ndiye ako na ODM piwa. Oh, wacha niingie kwa siasa kidogo. Mimi nashangaa kuna msiba huyu bibi ya rafiki yangu, huyu mama amepewa nini na bwana hajalala vizuri. Wewe utakuwa unamuona serikali inakununua, anza kupiga tena, ni bwana alikuwa mtu mwenye amesimama na wananchi. Ya kifo ilipeleka mwanaume alikuwa anaitwa Johana Ng'eno, alafu wanakuja wananunua bibi yake, anaanza kuongea shit kwa social media. Mama, after election hakuna mwenye ataona hiyo mlango yako. Sikudanganyi, wewe unacheza na serikali, ati una support ati oh, bwana yangu sijui nini sijui, na wewe uko na miaka karibu 20 sijui 30, bado wewe ni mdogo. Sisi kama watu wa ODM, Raila alikuwa anafanya hivi, kama wewe ndo unapewa hiyo. Sasa serikali imekupea gari mpya na kapesa kadogo, kwa sababu wewe bado ni mdogo, wewe ni bado uko kwa raha. Hiyo pesa itaisha within 2 months. Mimi najua 2027 hatutaki kuona kala ya UDA mahali popote. Hiyo ndio imefanya Wakenya wanatembea hivi. Angalia vile watu wamekaa mahali hapa, wako na stress, na wengine wako kwa State House wanakula pesa ya Wakenya, na mapresident wengine wametoka huko nje, sasa wanakunywa tu chai na pesa yetu. Sitoi ushuru, sitatoa ushuru. Ona jamaa anavaa na anatembea na viatu za kuoga, ako na shida na anasema tuta. Wacha niingie kwa hii mambo ya daktari. Huyu jamaa mwenye alikufa, nimesikia bibi yake ametoa taarifa. Hey! Hey. Oh, Wakenya tutaingiza kichwa yetu wapi? Bwana yake ameuawa na mwenye ameua bwana yake ameua. Mama, tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Mimi sijasema, wewe ndio umesema. Yesu sijasema, wewe umesema bwana yake ameuawa na wewe ndio umejua mwenye amemuua. Sisi tutakuwa tu hapa nyuma yako, wewe ndio unajua muuaji, sio sisi. Mimi nataka kusema hivi, uko na haki ya kusema ukweli, kwa sababu nimesikia umesema ya kwamba kuna simu ilipigwa, simu ilipigwa ukasikia mwenye alikuwa naongea. Sasa wewe fuata sheria, wakikataa tuko kwa tunataka haki yetu ni huyo mwenye ameuawa kwa barabara. Mwingine anasimama hapa anasema ati raundi hii hawataenda kwa maandamano, ati alikuwa na biashara, na yeye ni guna, hajawahi kuwa na biashara hapa Nairobi tangu akuja hapa.
Ndiye alikuwa anatembea na kibriti akichoma vitu za watu. Sasa hii ameandikiwa 1500, anakuja kutuambia hapa ati Mungu Ruto ni mzuri kama pamba. Wacheni ujinga bana. Sisi next year tunaweka serikali mpya, tunaweka serikali mpya, hiyo tu. Sisi hatutaki kujua mwenye atakuwa rais, lakini bora hii serikali ukikulia huko ndani, sauri yako. Na mimi najua wenye wanapeleka hii serikali nyumbani, wenye wanafanya kwa hiyo ofisi. Hawa jamaa wanaumia, unakatwa pesa na ulishajenga nyumba huko kwako kitambo, mtu anakuambia hata anakukatia pesa hati ya nyumba na ulishajenga uko na shamba. Sasa nyinyi wenye wanafanya kwa serikali, mtusaidie kupeleka huyu jamaa nyumbani, mtuwa mbele yetu na sisi tuko nyuma. Mimi tangu nitoke kwa shule tembea na viatu sijapata kazi. Nikaenda kwa ofisi toa kitu kidogo, nitoe wapi? Nimetembea na basha kwa mkono mpaka nikachoka. Tangu anajua hata sasa anajua niko kazi. Na mimi naongea naongelesha kamera. Unaona hiyo maneno? Watu nyumbani wanajua mimi niko kazi na mimi naongelesha kamera. Na hii shida Ruto ndiye ameniletea. Sitakubali mimi. Sasa kijana two term, watu wanakuona tu wewe kichwa yako imeruka. Enda Mathare. Utaambia Mkenya nini? Utaambia Mkenya nini? Unasema tu term, serikali imefanya nini? Utasema nini? Hata fadhali Kibaki arudi kwa tulikuwa na vitu at least. Ingia kwa supermarket na 2,000 unatoka na kitu. Saa hii juzi ni na 2000 nikatoka na vitu nikabeba kwa mkono mpaka nikashangaa mumeniiba ama ni nini? Uchumi mbaya. Wa university walikuwa wanalipa pesa vizuri hapo mbele. Saa hii unasikia 80, 100 mahali anataka kujenga. Ndio maana unapata wasichana wadogo wanaingia kwa vitu zingine za ajabu. Mtu ako kwa university na anauza vitu zingine zenye haieleweki ya serikali. Mimi hata sasa hii nimeogopa kupeleka mtoto university, nataka tu nikienda, akienda niende na yeye na nirudi na yeye. Sijui atauza. Ukiona huko university huko Bondo, ule kwa airport sababu gani? Ana pesa, ana school fees, alafu bado unasema tuta tuta. Mimi najua ya kwamba Raila alisaidia hii serikali. Kuna siku Raila alisema ati tuta sema tuingie serikali tuwasaidie 2027 tuko na candidate bunge wachache kama huyu jamaa mwenye huyu guru wao ndio wamebadilisha tuta. Raila amekufa, sijawahi sikia Raila Amolo Odinga amesema ati ni tuta. Na mimi nilikuwa nafuata Raila mpaka rali, sichelewi. Sasa tangu Raila aongee hii maneno tarehe 27 ati who told you, hapo ndio maneno iliharibika, wakapeleka baba wetu nyumbani. Alafu mnakuja mnasema Wajaluo wamekaa 20, rais anasema ati mwenye alikuwa ananisumbua na sufuria kwa kichwa ako nyumbani, alafu huyu anafanya sawa sawa sawa. Kanyaga Siaya wewe, hautakanyaga Siaya. Hatutaki hiyo ujinga. Sasa Wakenya, mimi niko timu Linda Wananchi na coach wetu James Bob Agri. Saa hii nimerudi kijana, Osotsi ako hapo, Sifuna ako hapo, tuko na Kibagendi, watu ni wengi, na wenye bado wako kuburu huko huko hakuna watu, kujeni mapema, gari itajaa. Na tuko na watu kutoka hapo Ukambani. Wewe kuja hapa, wewe ndio nataka kutoa kwa wana.